Aone pale mpaka comment kitu mpaka atusi ndiye asikie kama nini. Tena watu vile wanataka vitu mbaya, kama wanapata mtu mmoja ameshaanza kutusi, zile ma comments zingine zile zote mwenyewe utapata. Huyu akitukana we masikio, ule atatukana mdomo, ule atatukana jicho, ule atatukana kichwa, mwingine atatukana mikono au miguu yako vile inafanana.
Kwa nini unafikiri wanapenda zaidi kuwatukana, labda kuwashambulia wanawake mtandaoni?
Watu napenda vitu mwenye watakaa hapo waongee, watusi, waribu muda.
Wengine wanasema kwamba hata wanawake pia mara nyingine mnajiposti mambo ambayo labda matiti nje nini, ndio inavutia watu kuanza kukushambulia, kutukana na nini mtandaoni. Unafikiri nini? Wanasema nini kuhusu hilo?
Kweli hiyo siwezi kataa sana. Sauro, saa zingine unapata watu wengine wanajipost kama amevaa almost half naked, which is a time not good, lakini kuna post ya mtu mwenye utapata ameshajiposti mzuri, ameshavaa mzuri, ndio kile ndio mmesema mtu akitafute kitu mwenye atatusi wewe kapotea, afadhali atasema uko mweusi sana, au afadhali atasema tena wewe mwekunda sana.
Sasa wewe kinakusumbua vipi watu wanaposema wewe ni mweusi sana, na hali nao unajua wewe ni mweusi?
Ule iko kusema uko mweusi, urede unajua tu uko mweusi. You don't need to be reminded. Una feel buzzard sauri, wewe unajua ile comment mwenye wameshatia. Watu mingi wameshaifanya nini?
Wanaona.
Wameshaiona. Na kama bibi au kama mwanamke, you feel small.
Wewe unafikiri mtandao huo isingekuwa kutumiwa vibaya, ungewasaidia wanawake labda nao kupata umaarufu, wale walio katika siasa na nini?
Internet iko na faida mingi sana. Sauri, unaona makati mwenye tulikuwa kwa COVID, vitu mingi sana tulikaa tunafanya. Tulikuwa tunafanyisha internet. Lakini sasa ajili ya machangamoto mwenye mesha kuja na internet, unapata ule iko na viti yake vizuri mwenye ameshafanya, mwenye angekuwa kama natia kwa internet hapa, anapata pesa, anasaidia watu wengine huko mwenye wako mbalimbali, lakini sasa anagopa kutia. Unapata vitu mwenye watu walikuwa wanafaa wajue au waone nje huko, wawezi kujua, binabaki tu ndani hapa,
Zinafia ndani. Maanake uhuru wa wanawake kujieleza
imeshakaa nguvu. Na kuna kitu ingine vile ndio tumeshapata siku hizi, vitu ya Photoshop vile imeshakaa shida. Ile ni changamoto ya nguvu sana. Unapata posti ya mtu, mtu wanakujua uko mtu ya jina, lakini ule anapata ile posti ya mtu ingine mwenye amevaa mbaya au amekaa mbaya, anatoa ile kichwa yako ya mtu mwenye watu najua kila mtu anatia kwa ile picha.
Zaidi yake ni watu gani ambao wanawashambulia wanawake mtandaoni? Ni wanawake kwa wanawake ama wanaume kwa wanawake?
Bimesha, it is cross cutting. Unapata wanawake kwa wanawake au wanaume kwa wanawake. We have an example mwenye uliona Ssemujju Nganda vile alisema kwa Anite, vile alisema ati wawache kumhost kama yeye kwa administration yake. But was that true? No, it was not true. Sasa hiyo wewe sema ati ilikuwa wanawake kwa wanawake, ile ilikuwa mwanaume kwa mwanamke.
Mimi Kobusinge Catherine, Hoima City Development Forum President, and I am niko champion gender-based violence.
Yeah.
Kwa online kwa wanawake iko ni mbaya sana. Kama wanatia picha ya mtu kama iko hapana na nguo, iko uchi, hiyo hapana maneno nzuri.
Iko uchi.
Wengine wanaandika maneno mbaya kwa mtu, wanatia online, kwa TikTok, wanaimba nyimbo mbaya kwa wanawake. Hiyo si nzuri.
Unafikiri kwa nini wanafanya hivyo watu?
Wanataka kupata likes mingi, lakini wanachafua heshima wanawake, which is bad.
Naam, baada ya kusikia kutoka kwa wanawake hao, nimeungana na Bi Leila Bale, mwanahabari na pia mtetezi wa haki za wanawake.
I posted my photo and someone made very silly comment.
Nilichapisha picha yangu mtandaoni, lakini mtu akatoa maoni ya kipumbavu sana.
Someone said, "Look at this woman, she cannot be a marriage material."
Mtu anasema, angalia mwanamke huyu hawezi kuwa mke wa kuolewa.
How can you measure someone being a marriage material on social media by the virtue of seeing just a simple picture of them?
Unawezaje kubaini ikiwa mtu ni wa kuolewa au la kwa kuangalia picha tu mtandaoni?
Someone even when you post something says, "You have nice lips. I want to sleep with you."
Mwingine anasema, una midomo mizuri, nataka kujamiiana nawe.
And you know you're and you put a comment, "You look sexy."
Kwa nini?
Why?
Hata hivyo, anatumai kuwa wasimamizi wa mitandao ya kijamii kama X, Facebook na TikTok wangesaidia kufunga akaunti zao au kuwakamata.
For me, I believe, for example,
Kwa imani yangu, makampuni kama X wanaweza kubaini ni nani anasema nini na yuko wapi. Kwa nini hawafuti chapisho hizo? Kwa nini hawafungi akaunti?
Why don't they block these accounts?
Wanaita activism against gender-based violence. Ni taifa jirani, taifa la Uganda, ambako umewasikiza kina mama au kina dada pia wakiongelea kuhusu dhulma ya kijinsia katika mitandao ya kijamii. Wanasema hasa pale X, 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 watu wa X tafadhali, sisi ni binadamu bana, sio kila mtu anakuwa ni pseudo account. So unapomkwaruza mwenzako, angalia hisia zake. Sawa mtazamaji, nikitoka hapa hivi naenda kukuandalia Harriet. Not because she's hurrying, but she's the Miss Tranquility Africa. Amezoea hizo mambo za peace and tranquility, that prior to being that, she was Miss Peace, or is still Miss Peace Kenya. Alafu on the other end niko na Byron. The Byron himself is Mr. Kusa status, Mr. KU is Mr. Tranquility Africa. Tukitoka hapa break hii ambayo naenda ni muda mchache tu, na katika hii nafasi ndo nachukua kukaribisha. There is a lot of hype all over Kenya since the graduation list for the 2025 academic year imeweza kutoka. So I'm talking about the 58th edition of Kenyatta University graduation. It will be happening on 19th December 2025 from 8 a.m. at the Kenyatta University Graduation Square. Ni shughuli ambayo itakuwa live papa hapa on KUTV Kenya. As always, huwa tuna make sure tunakuletea on KU Radio vile vile na KU website, which is www.ku.ac.ke kwa mpigo zaidi. Nikakwambia ni 19th December na graduation list imetoka. So iwapo kuna mtu ungetaka kuwish happy congratulations kwa sababu ya kujituma. Manze, kujituma ni ngumu. Tukirejea kwa hii kwambia Harriet, hebu muulize kuwa ngumu when she was yeah. So natoka hapa niingia hapo hivyo. Celebrating over 40, celebrating 40 years. Kenyatta University is celebrating 40 years of culture, bridging the past and the future through inclusivity and technology. Kwanza naingia break kiasi, pige maji maenge pale hivyo. Unajua Boni amenipanga maswala ya juice, na tunatafuta watu ambao wanaweza tuleteaga juice hapa hivi. We need to keep sponsoring, hata kama ni soda, such things. So talk to us, hata sparkling water. Talk to us, talk to Boni 0704 10 7373. Itakuwa kubwa tena zaidi. Naingia break kiasi, nikirejea niko hapa na Byron na Harriet, Mr. and Miss Tranquility Africa.
Msimu mpya, uso mpya, nguvu mpya, bila shaka na ari mpya. Lakini dhamira ni ile ile, kuboresha kilimo kwa maisha bora. Jiunge nami James Baraka, nahodha wako mpya wa kipindi cha Boresha Kilimo, tunapochunguza mbinu za kisasa za kilimo, ukipenda teknolojia ibuka katika kilimo, maoni ya wataalamu na hadithi za mafanikio kutoka kila pembe ya taifa. Kutoka kwa wakulima wadogo hadi biashara za kilimo zilizostawi, tunakuvika maarifa na suluhisho kamili, si tu za kuongeza mazao yako, bali pia kuimarisha maisha yako. Kila Jumamosi saa 6:30 na Jumanne saa 4 asubuhi, usipitwe na baraka za Boresha Kilimo, nami James Baraka, papa hapa KUTV.
Are you an aspiring media practitioner, a graduate, or you just want to advance your skills in television production? Then welcome to Kenyatta University, where education meets innovation. KUTV, the premier university television station in Kenya, is now offering short courses in TV studio, field technical operations, and video editing. Through these courses, you will acquire hands-on skills on camera operations, media production, lighting techniques, audiovisual editing, and sound and visual, how to operate key equipment in modern TV control room.
Enroll today at KUTV and discover your full potential in cutting-edge TV broadcasting. Graduates of these courses will receive professional certificates. For more information, visit our offices at KUTV Studios or call us on 020 870 4252 or 020 870 4255 or SMS us on 0739 110 544. KUTV, a new experience.
In a world transforming through technology, innovation is not just our pursuit, it's our purpose. At Kenyatta University, we lead through research, powering ideas that shape industries, communities, and nations. Our partnerships span continents, connecting visionaries, scholars, and change makers. Here, every breakthrough has a human story. Every success begins with curiosity and grows through courage. Today, we celebrate that spirit in every graduate ready to imagine the world. Because tomorrow doesn't wait, it begins here. Kenyatta University will hold the 58th graduation ceremony on 19th Friday, December 2025 from 8 a.m. at KU Main Campus Graduation Square. The ceremony will also be streamed live on KUTV and radio, YouTube and KU website and social media. For more information, please contact the Office of the Registrar Academic on 0208 703092 or 0786 335111 or visit the KU website at www.ku.ac.ke. Kenyatta University, transforming higher education, enhancing lives.
Saa zinakatika dakika 22 saa 2 asubuhi masaa na majira ya Afrika Mashariki. This is KUTV Rise Today Art and Culture Monday, hosted by Ojwang Mariam. Tunaingia kuongelelea amani, tunaingia kuongelea tranquility, tunaingia kuongelelea sustainable cities and communities zenye zinaundwa na vijana through creativity. I have a whole group of winners. Yes, nikisema whole group of winners namaanisha niko na representative wanaume wote wenye walishindana, including those from South Sudan, and I have a lady who won against all those ladies even from Africa. Hawa ndo wababe wa Mr. and Miss Tranquility Africa, which is a courtesy call kutoka kwa Wezesha Youth Initiative. Ni shughuli ambayo imekuwa tamu tena zaidi. We want to look at their journeys and how the journey of beauty pageantry has helped them to impact their communities na vitu ambavyo wanafanya. So on set niko na Byron Ouma. Ouma ni mtu anatoka Oyugis, Homa Bay. Oh. Ndio maana ako na kampuni inaitwa O-Town. Na O-Town Art ina deal na talent development. Tufanye hivi, ingie kwako, uwasalimie, uambie kuhusu the Byron himself and what you do, right? Alafu hizo zingine tutaendelea. Nikitoka hapo hivyo niingie kwa Miss herself.
Thank you for the opportunity. My name is Baron Ouma, a proud student from the great Kenyatta University, Currently pursuing a bachelor's degree in statistics and programming. I'm a passionate model and a dancer by hobby. I do dance salsa, bachata, kizomba, and the compa dance. I'm a strong advocate of environmental conservation, and I'm also the CEO of O-Town Art and Talent, an initiative where we nurture young talents to chase their dreams. I'm also the founder of Baron Adventures, where vision meets purpose.
Kabisa.
Yeah.
The CEO of Baron Adventures and O-Town Art and Talent. He's doing a lot. Let me tell you what his journey inakaa. Ukijana umesikia anatoka from the great University of Kenyatta University yenye itakuwa ina have 58th graduation ceremony on 19th December 2025, celebrating 40 years of culture, bridging the past and the future through inclusivity and technology. He has been Mr. KU runners up. He has been Mr. KU, Mr. Miss KU Salsa. Kwa hiyo shughuli yake umesikia ya dance. Msimuone tu ametulia tulia ukadhani haezi. He has 2 feet na si za left. He has also been Mr. Kusa Status. Mr. Kusa Status, he talks more about inclusivity, talks more about advocacy in issues in and around HIV AIDS and awareness. Yeye aliweza kushinda kama Mr. Kusa Status. Currently, he has been now elevated to represent Africa as Mr. Tranquility Africa. Lakini hayuko peke yake. Sitasema behind every successful man there is a woman, because this woman amejileta hapa kivi yake hadi kukuwa mshindi. Kivi Mr. ni Mr. kivi yake. Miss Tranquility ni Miss Tranquility kivi ya. Mam. Salimia watu wa KUTV.
Thank you so much. My beautiful name is Harriet Adongo.
Ngoja, beautiful name Harriet Adongo. Walai ni beautiful hilo jina.
Thank you. I'm 24 years old and I'm also from Oyugis.
Ai.
Homa Bay County.
Gen Z wa leo ni wa Oyugis. Homa Bay edition.
I'm also an alumni of the great Kenyatta University, holding a degree in counseling and psychology. And I'll be pursuing my master's from next year. Yeah, KU has taught me a lot and I've learned a lot. And also I'm the CEO of Feed a Child Walk Foundation that I started in 2021 with my twin sister. I have a twin.
Ay, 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 ay. Leo ni siku ya matwins. Tuko na twins wengine watakuja leo.
Oh, really? That's cute.
Feels like a double blessings day.
We are blessed.
We have the twins from Oyugis. Ni vile tu mmoja hajakuja leo. But her social impact work bado inaonekana hapa through Feed a Child Walk Foundation.
Yeah, exactly. And I'm the newly crowned Miss Tranquility Africa, crowned on August 9th, and I'm the reinstated Miss Peace Kenya. By that I mean that I was recrowned again because there was no event held this year until next year. And yes, I focus much more on charity work. I believe that charity is an art from the heart, and you can't be forced to do it if you don't want to. And as Feed a Child Walk Foundation, we do 2 projects every year. So most of the time, I do partner with the title that I hold. So in March, I did a Pada Girl Drive at Homa Bay, and I did it as Miss Peace Kenya. And then last week on Sunday, 30th November, I did a charity work and we visited an orphanage in Oyugis called Tak Orphanage, and that we went as Miss Tranquility Africa, partnering with Feed a Child Walk Foundation. And yeah, I love being here. It's so nice. Thank you for the opportunity.
Asante sana.
We are so humbled.
From Kenyatta University, I told you, we are analyzing, having a focus, not only a glance, on youth creativity in creating sustainable cities and communities. Sio Nairobi pekee. Oyugis wako hapa. If you've heard the kind of community impact vijana wanafanya, mostly utapata sisi vijana tuko na akili, tuko na time na resources ni shida. But she has been able to do Pada Girl, ameweza kufanya events za child walk, Feed a Child Foundation walk. That means every March wanatokea wanafanya kitu, hata kama ni kuvisit children's home, wanasaidia watoto at the community level, because we are the youth and we are the future of this country. Inaitwa SDG number 11, Sustainable Cities and Communities.
Kijana wa KU bado ako KU, he's still a student. Statistics and programming, hiyo ni course haitakagi mchezo mingi. So how are you able to do stats, programming, dancing, modeling, adventures? Kwanza uko na ile ya Baron Adventures, kuzurura hiyo. How are you? Kwanza tuseme ni mambo na kukua genius, because we know Kenyatta University is the best and to whom much is given, much is expected. So usituambie ni lazima uzifanye. Tell us, how are you able to manage doing all these things, bro?
So the challenge actually has been good, though the journey has not been easy.
The challenge has been good, but the journey has not been easy. I love the resilience in that statement.
Yeah, so I believe I'm always a fighter. I always push to the end, even though at times there are ups and downs. But through my spirit of resilience and hard work, I do believe I can balance everything and achieve what I want.
Through resilience and hard work, ladies and gentlemen, everything can be balanced. Right now, I'm addressing he point to everyone who is graduating. Kuna watu wana graduate saizi, most of them have worries. Naenda kudu. They had the CS for Education, Julius Migos Ogamba, reminding them hakuna kazi. So wewe ukitoka hapo hivyo, think about vile una create jobs. Hizi ni vitu nyinyi mnafanya as wewe kama CEO wa Otown Art and Talent through talent development, yeye anafanya through Feed a Child Walk Foundation. Tuongele kuhusu now the kind of community work mnafanya hapo hivyo Feed a Child Walk Foundation pre 2021, kabla wewe na twin sister yako hamjasema, "Hey maze, we need to register something." How was that journey, maybe growing up to realizing the need and seeing that you are now fit to help in finding sustainable solutions for the needs in your community?
It wasn't easy. It was a tough journey. And I think what inspired us much, much more was during the COVID-19 outbreak. During the 7 month, was it as almost 1 year?
Zile za "If you continue, my fellow Kenyans."
Yes.
Alafu kulikuwa na kasichana kengine ka KUTV siku hizi kametamba, kalikuwa kukumbusha watu kunawa mikono kila time, kupanga laini, oh, valia maski. 2020 was tough, guys.
It was.
But hiyo ndo time wewe unatuambia mlianza kuona kitu.
Yes. That is when we started seeing something. And I remember by that time, our parents called us, our siblings, and told us, "You know what? I think life is getting a little bit hard. No one is going at work. So we won't be having enough food. So maybe you'll be taking two meals a day or maybe one." And then we said, "Okay."
Mnaanza na kitu inaitwa public participation.
Yeah.
Watoto wangu, mmesikia, it is not only in Kenya, it's a global pandemic. Can we now some globalize our pandemic ya tumbo? We eat once or twice.
Yes.
You imagine.
And that was new, since you're used to eating like four meals a day.
But, and then you are a baby girl. Ukiamka unaonja kitu, saa 5 unaonja kitu, saa 7 and then they are telling you it is as it is.
Yeah. So, surprisingly, that never happened. We used to still eat the same meal four times a day.
Napenda God.
So what we learned about that is, now me and my sister started saying that, okay, if my dad could say this to us, and he used to serve us like four meals a day, what of those families who used to eat two meals a day without the COVID yet? So we started like walking around the village. You know, that time you are in the village, mko ushago, you just walk around. And then we ask, you know, you go play with your friends, and then you ask them, they say that they haven't eaten like maybe once a day, they sleep hungry because jobs, everything is shattered, you know. So we met a kid from some orphanage. I remember the first project we did in Kisii School of Deaf and Dumb.
Kisii School of Deaf and Dumb.
Yeah, we met one of
ever community project.
Yeah, in 2021 actually. We met one of the kids from there, and you know, it was hard to converse because they were using sign languages, but unfortunately or luckily, my brother understands the sign languages. So he explained to us what the girl was saying, and it was sad because she was saying that they have like one meal in 3 days, and the orphanage doesn't have doors, they use curtains. It was so sad. So my sister said, "I think we can start, you know, giving out our meals to other people." So we told our dad that instead of us eating the four meals, we can eat two, the way he was saying, and then we give out.
So unfortunately, even my cousins were going through that.
So ikabidi ni
Charity begins at home. Yeah. So when we found out,
they were talking about Jesus and he was starting hapo Galilee before going to Jerusalem.
So we used to call them when we are having lunch. We tell them, come, we have lunch, because we used to like cook a lot. And my dad, by the time he was telling us the story of two meals, he had come with a lot of food, like the world is going to end. So yeah.
people were afraid that
So he came with a lot. And then when things were going back to normal, a lot was also still remaining. So that is when we told him, can we give out the rest that is remaining? So that is how we planned to go to Kisii School of Deaf and Dumb. But before we went there, we used to share with our cousins and the villages around, the old mamas. It's really exciting.
I know.
That's why I'm saying charity is an art from the heart, because you find some people don't want to do it. It's like they're being forced. But if you have it in your heart, you can do it. So our story just came from the COVID-19 situation, because we thought we would need, but God said, I'll make you not need that, but someone else will need it. And you're going to provide it. Yeah, so That is how we started it.
Napenda.
And we never stopped. 2021, 2022, 2023, till now, we are still doing it. So we came up with the name of the foundation, pushed everything through, and here we are today.
Feed a Child Walk Foundation started in 2021 by someone who graduated in 2023. Some people